Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, Ndugu Salma Abu Hamad, amewashukuru wananchi wa Shehia Jadida na Mtemani kwa kujitokeza kwa wingi katika kufanya usafi ambao utasaidia kuweka mazingira safi ya mji pamoja na kujiepusha na maradhi mbalimbali ya milipuko ambayo yanaweza kuleta madhara kwa jamii. Ameyasema hayo leo hii wakati akizungumza na wananchi hao katika eneo la mpaka wa Shehia ya Jadida na Mtemani, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la kufanya usafi ambao umekuwa ukifanyika kwa siku za Jumamosi na Jumapili katika maeneo ya wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Siku ya leo tupo katika shehia ya Jadida ambapo kuna eneo huku la Gawani, ni eneo ambalo kuna jaa lisilo rasmi. Kwa kushirikiana na wananchi, na alhamdulillah wananchi wametoka vizuri na tumehakikisha kwamba jaa hili lisilo rasmi leo tumeliondoa, lakini pia wamesafisha katika maeneo yao ili kuhakikisha kwamba usafi ambao baraza la mji kiujumla anausisitiza umefanyika. Wito wangu kwa wananchi, kwa vile eneo hili hakuna dampo, ni kwamba kuanzia sasa tutaweka, itakuwa ni eneo ambalo watatupa taka na sisi ofisi ya baraza la mji tutakuja kulizoa kama ni miongoni mwa maeneo ambayo tunazoa taka. Lakini pia tumo katika taratibu za kuhakikisha kwamba tunaweka dampo. Tupo katika hatua za kuzungumza na mwenye kiwanja ili atupatie eneo kuweka dampo maalum ili hii hali ambayo leo tumeiona hapa tumeisafisha isiweze kutokezea tena. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ambao wanaishi katika shehia hizi za Jadida pamoja na Mtemani, tuhakikishe eneo ambalo tutalitenga leo iwe ni eneo ambalo taka zetu zote tutaziweka hapo, ili hata katika swala zima la kuhakikisha uchukuaji wa taka hizi iwe ni rahisi na zisiwepo taka ambazo kila pahala zinamwagwa na kusambaa uchafu.
Mapema afisa usafi Baraza la Mji Wete, Ndugu Omar Fumsheha, amewataka wananchi wa Shehia Jadida na Mtemani kutolitumia eneo hilo kwa kutupa taka, kwani sio eneo rasmi kwa taka hizo.
Leo tupo katika eneo hili la Gawani kuja kufanya usafi wa mazingira, ikiwa ni kuondosha hili jaa ambalo sio rasmi. Kwa hiyo tumeshirikiana shehia mbili pamoja na masheha wao na wananchi ambao wamekuja hapa. Tumefanya kazi hii ya kuondosha hili jaa ambalo tunasema sio jaa rasmi. Wito wangu kwa wananchi kwamba hili ni jaa ambalo sio rasmi, sasa kwa hiyo hatutakiwi kulitumia kama ambavyo tunalitumia.
Naye sheha wa Shehia ya Jadida, Ndugu Juma Ali Juma, na sheha wa Shehia ya Mtemani, Mrisho Juma Mtwana, wamesema kuwa taka hizo zimekuwa zikitupwa katika eneo ambalo sio rasmi, jambo ambalo linapelekea usumbufu kwa wananchi. Hivyo wameushukuru uongozi wa Baraza la Mji Wete kwa kulishughulikia tatizo hilo ili kuondoa kero zinazowakabili wananchi wa maeneo hayo.
Hapa tulipo tupo mpakani wa shehia mbili, lakini hizi taka hasa zilikuwa zinatupwa ndani ya shehia yangu mimi, sheha wa Jadida. Kero hili si la leo wala jana wala juzi. Nashukuru linashughulikiwa na wananchi wa shehia mbili.
Tuko hapa tumekusanyika kwa ajili ya kusafisha hili jaa. Hili sio jaa rasmi hili, lakini ni jambo lokuwa la kujisaidia wananchi. Tumeona kwamba huu uchafu umekuwa ni mwingi, unatambaa mpaka barabarani kama tunavyoona. Kwa hivyo leo tumewaita wananchi kujumuika kuja kusafisha hapa ili pawe safi.
Nao baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wamesema kuwa usafi ni jukumu la kila mtu, hivyo ni vyema kudumisha usafi na kutupa taka katika maeneo salama ili kujikinga na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza katika eneo hilo.
Usafi ni wajibu wa kila mtu, si kwamba lazima serikali ya sheha ama nani au mkuu wa wilaya apite. Kwa hivyo ni vyema kudumisha usafi na kutupa taka katika mpangilio ambao hautaleta madhara kwetu.
Hivyo basi, kulingana kwamba katika shehia zetu mbili ya Jadida na Mtemani, hususan kwa upande huu wa kujia Gawani, tunakuwa tunasumbuka, hatuna kituo maalum cha kuweka taka. Na kawaida yetu sisi binadamu tunakuwa tu wasugu na wakaidi. Hivyo naiomba serikali ya wilaya na mkoa pia iweze kutujengea dampo kwa ajili ya kwamba tuweze kupata kituo maalum cha kuwekea taka.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Baraza la Mji Wete Online TV.